Mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Ni mengi ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba kikosi cha Simba tayari kimewasili siku ya jana kutokea kule nchini Morocco, ambapo walienda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane na kupokea kichapo cha mabao 2-0. Kwa hiyo nguvu zinarudi hapa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wamekianza. Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini David Pasco maarufu kama FRIJI BOVU. Yeye ni moja ya mdau ambaye alikuwepo pale nchini Morocco akishuhudia kambumbu likipigwa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka, pole kwa safari.
Nipongeze tu niambie hongera kwa safari kwa sababu sijachoka mdogo wangu.
Hongera kwa safari.
Asante, mashallah. Unajua sijachoka kwa sababu gani? Ndege ya mama.
Ndege ya mama
Yaani unasafiri unatoka airport Terminal 3 ya Julius Nyerere moja kwa moja hadi Casablanca katika uwanja wa ndege wa Mohamed wa tano. Mnatoka pale ndege inapaki inawasubiria ninyi, mnaenda kuangalia hoteli.
inawasubiri.
Tukatoka pale tukaenda Al Jadid ambako Simon Msuva alishawahi kucheza kwenye timu inaitwa Difa Hassan El Jadid. Kule Al Jadid ndiko ambako Simba waliweka kambi yao na sisi ndio tulifika kwenye hoteli za kule. Wengine walibaki Casablanca. Kwa hiyo kuna hoteli tofauti tofauti Casablanca, Al Jadid. Tunatoka Al Jadid mara baada ya Simba kuweka kambi siku mbili, tunaenda moja kwa moja na mabasi hadi tunafika Mohamed wa tano Airport, tunachukua tena ndege ya mama, tunaruka na ndege ya mama kutoka Casablanca Mohamed wa tano hadi katika mji mmoja unaitwa Ujda, iko pale Berkane. Sasa pale Ujda kwenda Berkane unatumia tena usafiri wa basi kama dakika 30 hivi unafika hadi hoteli ambako tulikuwa tumefikia pale Berkane. Kwa hiyo utaona uchovu wa ukwepo kwa sababu kila safari unaifanya tunatumia usafiri wa juu. Kwa hiyo chini ni dakika hizo chache 30, 40 tumefika sehemu ambako tunakwenda. Na mara baada ya mechi kumalizika tunatoka moja kwa moja uwanjani kwa sababu hoteli tulitoka na mabegi yetu kabisa, tukaweka kwenye basi tukapaki. Mechi imeisha tukaingia kwenye basi hao hadi airport tukachukua chuma, ndege ya mama tena moja kwa moja hadi Dar es Salaam. Jana tumeingia saa 9 hapa. Tunamshukuru Mungu, of course hakuna uchovu, na ndio maana umeona leo nimeingia kazini kwa sababu hakika mama anaupiga mwingi. Imagine unapewa ndege, timu, wachezaji, mashabiki, viongozi wa klabu, lakini pia na viongozi wa serikali, jumlisha na waandishi wa habari. Unasafiri, ndege inakusubiri hadi mechi inachezwa. Siku 4 mechi inachezwa, mnarudishwa tena. Sio jambo la kawaida. Ile ndege ingeweza pengine kufanya shughuli nyingine, kwenda kubeba watu China, kufanya hivi ruti za huku na huko, lakini mama amethamini michezo kwa namna kubwa sana kipekee. Tunampongeza, ni mpenda michezo namba 1 kwenye nchi ya Tanzania, na kazi anayoifanya hakika imetukuka, kwa sababu kusupport timu inaenda kwenye fainali, unawapa ndege na wasubirie na warudisha, sio jambo dogo. Haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira tangu mimi nimezaliwa. Sasa kuzaliwa kwangu mimi hesabu 90 90 huko 91 90. Mimi usiniambie watu 2000, mimi mkubwa sana baba. 90 91 sijawahi kushuhudia kwamba nchi inatoa ndege inaenda nasubiria wachezaji siku 4, tena ndege kubwa ile inabeba zaidi ya mashabiki 2000, watu kama no, inabeba karibia watu 200, abiria 200. Kwa hiyo sio mchezo, mama anaupiga mwingi. Saluti sana kwake na tunamwombea aishi miaka mingi.
Ndio.
Na mwaka huu mitano
Mitano tena. Sawa, tumeshuhudia mchezo pale nchini Morocco, lakini dakika 15 za kwanza zilionekana kuwa na pressure sana kwa upande wa Simba na ikawapelekea kupoteza kwa magoli mawili ambayo yaliingia dakika 15 za kwanza. Tunaweza tukasema kwa kikosi cha Simba tukianza kwa kipa, hawawezi kuhimili ile pressure ya dakika za mwanzoni, kwa sababu hata ukichunguza kwenye haya mashindano wameadhibiwa kwenye dakika za mwanzoni.
kabisa, ni kweli. Na kwa Berkane of course unaweza ukawapongeza zaidi RS Berkane, na ukisema Simba wamefanya makosa zaidi, usipopongeza RS Berkane utakuwa umewakosea sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa ni moja ya timu tishio zaidi katika nchi hizi za Afrika, timu hizi za Afrika Kaskazini. Yaani ukiacha kina Pyramid kwa sasa RS Berkane ni moja ya timu tishio zaidi. Hesabu Ahli, hesabu hao Wydad, Raja, hesabu hao hata kina Esperance Sportive de Tunis hawapo. Naelewa eh? Hesabu hao kina Pyramid. Utampata RS Berkane ni timu ambayo imejipambanua katika misimu miwili, wamefanya vizuri sana. Unakumbuka jamaa ameshafika fainali 3 za kombe la shirikisho Afrika. Tayari wameshahifadhi makombe mawili mpaka sasa. Moja alipoteza dhidi ya wale jamaa wale Zamalek msimu uliopita. Sasa msimu huu wame rebuild kikosi ambacho ni tishio zaidi, leta quality Kuna wachezaji pale ni tishio, mtu kama Lamine Mamadou Kamara anacheza namba 6, amevaa jezi namba 6, yule ametokea timu ya taifa ya Senegal na yeye ni mzaliwa wa Senegali. Unakumbuka alishachukua ubingwa wa timu za vijana ya Senegal. Kwa hiyo wana wachezaji kina Osama, wana wachezaji kina mtu kama leo mpaka leo wana mtu anaitwa mama, nani yule Dayo, Yusuf Dayo. Ni nyota ambaye ameshafanya vizuri na bado anaendelea kukomaa pale. Wanalipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo to me naweza nikasema quality yao ndo imewafanya wao wafike pale. Na of course kuhakikisha Simba anafungwa mapema ni mpango mkakati ambao wao walikuwa nao kwenye mechi zao zote ambazo wamecheza. Angalia mechi yao dhidi ya Stellenbosch, kampiga Stellenbosch mapema tu akamaliza mchezo, goli zake 5 safi kabisa. Stellenbosch ambao Simba wamehangaika nao hapo Zanzibar goli 1. Sasa anakosa bao lingine la pili dakika za jioni. Stellenbosch huyo ambaye anaenda na Simba kule Moses Mabhida, uwanja wa Moses Mabhida pale South Africa Durban. Simba ameshindwa kupata goli, sio? Anacheza na Berkane akachukua goli 5 safi kabisa Stellenbosch. Anatoka huko Constantine anafungwa goli 4-0 pale katika uwanja wa Stade Berkane. Kwa hiyo utaona ni timu ya namna gani. Of course Simba aliingia na approach yao ile ile, Ateba alianza juu, Kagoma na Ngoma alicheza chini, Hamza alicheza na Karabu, alafu kule Kapombe kule Zimbwe, alafu kule Mpanzu kule Kibu. Issue ni moja, jamaa waliwapiga Simba pressure ya dunia. Hawa hapa. Na sio hawa hapa, wanakuja watatu watatu. Unapigiwa pasi, mfano anapigiwa pasi Kagoma, wamefika watatu. Mmoja anakaa mbele, mwingine pembeni, mwingine pembeni. Ili tu akunyime uhuru upige pasi zako elekezi, yaani pasi ziende wapi. Unaona? Kwa jamaa waliweza kwa sababu walicheza mfumo ambao ni mgumu, ambao kutumia Rangnick yule wa Manchester United alikuwa anatumia 4-1-4-1, yani mfumo wa 4 1 4 1. Mfumo mgumu kwa maana watu wanne, alafu mmoja akasimama pale Mamadou Lamine Kamara. Mmoja tu yeye, huku kuna Ngoma kuna Kagoma, alafu yeye mwenyewe amesimama pale katikati na hawamfanyi chochote. Unaelewa? Kwa hiyo watu wana quality, intensity hali ya juu, high pressing. Kuna kipindi kocha wa Simba Robertinho Oliveira alikuwa anajiita mzee objective. Anasema hiyo objective is to play well, to play compactness, tight marking. Sasa tight marking, high pressing ambayo alikuwa anasema mzee wa objective ndo alikuwa anaifanya RS Berkane. Tight marking, compactness, hawakupi nafasi ya kuchezea mpira. Inatokea tukio la kona. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye media tribune huko ambako waandishi wa habari tunakaa. Oya, mimi nilimwambia, nilikuwa niko na Charles Abel. Charles Abel unamfahamu mwandamizi. Nikamwambia bwana Charles, mimi hapa tayari najiandaa. Hii goli.
Uliona?
Akaniambia kwa nini? Nikasema hawa kona ni goli kaka. Yaani ikitokea wamepata kona, wao huaga wanahesabu ni goli. Kama sio goli, watasababisha itokee penati au itokee faulu nje ya 18, lakini kona kwao 80% lazima liwe goli. Ndio utaratibu wa timu za Waarabu. Na RS Berkane wamefunga watu wengi sana mipira ya kichwa msimu huu. Karibia magoli 20, kichwa, kona, set pieces. Inapigwa kona, Kamara kuna majitu marefu yamekaa mbele yake, amemzonga. Yusuf Dayo liko hapo mbele. Ukiangalia Osama ile pale. Unaona bana? Alafu makosa aliyofanya Kamara amekaa huku engo A, engo C iko open kabisa. Wanawamaki wale warefu ambao wanajua hawa ndio wanaweza kafunga. Kule kuna chuma kinaitwa Mamadou Lamine Kamara. Anakimbia, hakuna mtu aliyomuona. Anapiga free header, anaweka mpira kambani. Utaona ni makosa ya upangaji wa kona. Na hiyo ni Musa Kamara lazima atabeba hiyo, kwamba wakati kona inachezwa alipaswa kuandaa watu, mmoja akae engo ile, mmoja akae engo ile, mmoja akae engo ile, ili kutokuruhusu mianya. Wote wamerundikana sehemu moja, huko kinatokea chuma kinagonga kichwa, mpira kati. Na huyo Kamara aliofunga ni mmoja wa wachezaji, ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 22. Hivi ninavyozungumza tayari ameshapata ofa Spain, La Liga. Pale alikuwa tu anacheza mechi zake za mwisho kama Stefan Azikija alivyovaa kitambaa. Kwa maana alikuwa anajua hataki kuumia, ndio maana alikuwa anacheza very smart, akipata mahali anaachia. Yaani ile migongano hapendi kwa sababu anajua nitatema bungo, Ngedere atatema bungo, mimi natakiwa nikale mshahara mrefu. Simba anaruhusu goli la kwanza. Goli la pili, makosa ya Musa Kamara once again. Musa Kamara amefanya makosa msimu huu kwenye ligi, yale makosa tunajua kwenye ligi, tukajua labda pengine kwenye michuano ya kimataifa anafanya vizuri, kwa sababu tumeshuhudia amefanya vizuri sana mechi zake dhidi ya kina Constantine, kina Al Ahli Tripoli ya Libya, kina Mabululu alivyoona okoa nini. Kamara goli lile tunasema lawama zimeanzia kwake likaenda kwa mabeki kina Hamza, ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote.
Anapenda sana kupiga pasi kwa kutumia miguu yake. Kapiga of course long pass mita 15 hadi 25. Lakini amempigia Kagoma, Yusuf Kagoma. Unampigia Kagoma pasi ndefu bila kujua Kagoma watu gani wamemfanyia marking pale. Pale Kagoma akawekwa chini ya ulinzi kwa sababu wale jamaa kwanza before hujapiga pasi wameshafika. Anajua kabisa Irene anapigiwa pasi muda huu, wako very aggressive. Yaani unapigiwa pasi watu washafika. Wakati Kagoma anapigiwa pasi, kumbuka ni long pass, ndefu inapigwa kutoka golini. Wale jamaa wamesha skani kabisa wakati pasi inapigwa, anajua kabisa akili ya Kamara sasa hivi anapiga pasi. Inaenda kwa mtu fulani. Sasa inaenda kwa Kagoma, wameenda hao watatu, wanamfanyia pressing. Kagoma hajagusa mpira, wao wamefika. Wameshachukua mali, wamepiga, wanafanya sasa ile high pressing. Counter attack ya pale pale ilikuwa inaitwa counter pressing kwa sababu mpira ulikuwa hujavuka mstari wa kati. Chamou Karaboue na Hamza. Hamza anashindwa kuondoa mpira kwa nguvu, watu wanapita. Inagongeshwa pale mpira, anafunga Osama Lamlioui. Tena anafunga, alishapotea yeye mwenyewe Osama, lakini kutokana na quality yake, individual skill na individual brilliance yake, anapiga anagongesha tu ili mradi mpira uende mwepesi kabisa. Kamara ameshindwa kwenda kuokota. Kwa hiyo makosa alianzia kupiga pasi. It's better kama huna uhakika wa kupiga pasi, kama huna uhakika kwamba yule unayempigia pasi anaweza akahandle pressure, it's better ukaanzisha mipira hapo hapo karibu ama ukapiga moja kwa moja. Sasa sio kila wakati unachagua aina hiyo hiyo ya kupiga pasi. Kwa hiyo utamlaumu Kagoma pale. Kagoma amefanyiwa pressing, watu wamemharass, watu wameshampanikisha, amechukua mali, mpira ule pale, goli mbili za haraka haraka. Na ile of course iliwapa confidence wakijua wamemaliza mechi RS Berkane, kwa sababu wao ndio ilikuwa lengo lao. Niliona hata wakati wanashangilia, hawajashangilia muda mrefu. Faster tu akapeleka mpira kati, wanataka kutafuta lingine. Yusuf Dayo, yeye ndio kapteni, aliwaita wenzake akawaambia bado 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 bado. Yaani ukiona waangalie kwa juu unaona kabisa hawa jamaa wanataka wamalize game. Unaona eh? Bahati nzuri Abdulrazak Hamza akaonyesha ishara kwamba hataweza kuendelea na mchezo. Ameumia. Lakini alikuwa hajaumia, alikuwa anaumwa. Hamza amechezeshwa akiwa anaumwa. Hapo sasa utamlaumu kocha Fadlu Davids na Hamza mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Hamza alikuwa tayari ashawaambia anaumwa malaria. Siku tatu kuelekea mechi anaumwa, na hata mazoezi ya mwisho hakufanya in perfect way. Lakini kocha amemuingiza, amemwamini, akampa nafasi kwenye fainali dhidi ya RS Berkane. Mtu anafungwa 5-4 mle, ukariski ukamweka yule. Sasa hapo unaweza ukasema upande mwingine hautamlaumu kocha, utamlaumu labda Hamza. Sababu before mechi kocha waga anawauliza wachezaji wake muhimu kwenye kikosi. Irene, are you ready to play? Uko tayari kucheza hii mechi? Mchezaji ndio wewe unaweza kutokana na namna ambavyo unajihisi, unajifeel. Unaweza kumwambia yes me I can handle, naweza kwa sababu najiona niko tayari kwa ajili ya mechi. Sasa inawezekana Hamza amemwambia kocha niko fit kwa ajili ya mechi. Amepewa nafasi, kocha hajawa mchoyo akampa nafasi. Kile pale kimetokea of course, na huwezi ukamlaumu kwa sababu hata ingekuwa ni Che Fondoh Malone. Kwa ile pressure dakika 7, 8, 10 za kwanza, Che Fondoh Malone inawezekana ndio Simba labda pengine angefungwa hata 3. Kwa nini unajua? Hamza ni mtulivu, ana composure katika eneo lake la mwisho, hana papara. Malone ukimpiga pressure anarudisha mpira kwa kipa. Na mara nyingi akirudisha kwa kipa haina uhakika 50-50, it's either ifike au isifike. Kwa hiyo inawezekana pia Malone angeanza ingekuwa pressure zaidi. It's better Hamza alivyoanza. Kwa hiyo mimi hapa nazungumza kwa namna ambavyo najua mpira wenyewe. Sasa mimi naongea fact alafu naongea na mifano, lakini zaidi na jaribu kuelezea scenarios kama what if Hamza asingeanza angeanza Malone, kitu gani kingetokea, na what if Hamza asingeanza kabisa. Sijui unanielewa? Malone alikuwa nje anasoma mchezo. Hamza ameshashusha pressure. Timu ikifungwa goli 2, pressure pia inashuka kwa upande wa timu ambayo Simba ambayo imefungwa. Inashuka pressure kwa sababu gani? Kwa sababu tulishafungwa goli 2. Sasa tunatakiwa tupambane kurudisha. Hatuna cha kupoteza kuliko kuzuia. Sasa wale pressure inawakuta wale ambao wanataka waongeze zaidi. Kwa hiyo Che Fondoh alivyoingia, ameangalia option kwenye benchi, akiangalia kwenye mkoba wa Fadlu, yeye ndo amebaki. Ndio option ya mwisho. Ndio anategemewa. Kwa hiyo lazima aende uwanjani akaonyeshe jitihada zote. Kwa hiyo Hamza alivyotoka, alivyoumia, alivyoshindwa kuendelea, alivyotoka, ilikuwa ni fursa pia kwa Che Fondoh Malone kwenda kuonyesha kitu gani anacho ili aendelee kuaminiwa. So to me, nitasema tu hapo kwamba next time mchezaji kama anakuwa hayuko sawa, aseme tu siwezi. Kama kocha anamuona mchezaji hayuko sawa, it's better akaachana naye asimuingize, kwa sababu hata kama wangepoteza magoli 3, 4, 5, kocha angeulizwa why. Kwa sababu ni mbili, Simba amefungwa, ndio maana huoni maswali mengi, Hamza wai, kocha wai na mambo kama hayo.
Sawa, mchezo wa marudiano ni wiki ijayo tarehe 25, lakini ukiziangalia takwimu za mchezo zinaonyesha Simba hajapiga on target hata moja. Hii inaleta taswira gani kwenye mchezo ujao?
Yes, of course on target nilikuwa ngumu kwa sababu jamaa kama nilivyokujuza wana quality kuwazidi Simba. Huo ni ukweli. Kuna muda unafiki ukae pembeni, unajua eh? Watu wanaongeaga unafiki na nini. Mimi ukweli ukweli, Simba ameachwa mbali by far kwa quality. Hawafiki hata robo ya quality walionayo RS Berkane, kuanzia eneo la goalkeeping hadi eneo la mwisho la forward. Wana wachezaji wa kwenye bench wanaofanana quality na wanaoanza kwenye first 11. Ukienda Simba kutafuta mchezaji anaocheza anaotoka bench kuingia kwenda kuboresha au kuongeza kitu, huoni. Unatoa Mpanzu unaanza kutafuta mweke nani. Unatoa Ngoma unaanza kuwaza sasa ni mweke nani. Unatoa Kagoma unaanza kuwaza ni mweke nani. Ukitoa Zimbwe walau ameingia nani yule bwana mdogo Noma, tumeona Valentino Noma kuna kitu amefanya, tactical sub aliyoifanya. Mutale kidogo ameingia akaja akaonyesha kitu, sio? Lakini the rest ukiingiza unafanya nini mbele ya RS Berkane? Kwa hiyo quality, quality, quality ndio kitu inaamua. Na kitakachosababisha pengine Simba achukue ubingwa kama itatokea, na declare kusema hapa, kama itatokea Simba atacheza kwenye uwanja wa Mkapa, goli mbili Simba anaweza akazipiga, na goli mbili anaweza akazipata na hata zaidi ya mbili, kwa maana Simba ashai kufanya hivyo. Na hii Simba sasa hivi ni tofauti na ile Simba kina Saido, kina Pa Umar, kina Fred Funga Funga, unajua. Ni Simba ya vijana ambao wanajua kuhifadhi nishati, vijana ambao wana uwezo, wana determination, vijana ambao wanaweza kujipapatua dakika 90 wakawa na ile endurance kwa maana uvumilivu. Lakini atmosphere ya uwanja wa Mkapa na mashabiki wake wakiwa pale, tanuri la moto kweli kweli, unaona? Na namna pia wachezaji mentality wameshaweka sawa kwenye ubongo wao kwamba when we play Benjamin Stadium wanakuwa ni watu wengine kabisa. Kwa kwangu nafikiri hiyo mentality ndio inawabebaga wanashinda, sio kwamba ni quality. Hata mbele ya Ahli. Sitaki kufahamu kwamba Ahli na Simba nani ana quality ya juu. Ahli ana quality by far, lakini anaingia kwa Mkapa tanuru la moto. Mentality ya Simba huwa inawameza wao, kwamba wao wanapambana washinde mechi zao nyumbani kwa kishindo, ili wanapokuja kwa Mkapa mara nyingi ili waje wakamilishe ratiba. Ndio timu nyingi za Waarabu. Wewe unaona hata huyo nani Berkane alimfunga Constantine goli 4 kwake pale, si pale katika uwanja wake. Alivyoenda kule Algeria alifungwa goli 1 na akacheza mpira wa kawaida. Kwa nini amemaliza mechi? Sasa hajamaliza kwa sababu mechi ilivyoisha hawakufurahi, mashabiki wao wameumia, wachezaji hawakushangilia na mashabiki, yani hawakuwa na raha. Kwa nini? Wamehofia kwamba kwa nini tusingemfunga 3 au 4? Imeishia 2, na ile iliyokataliwa kutokana na offside na VAR, wao ndio imeuma zaidi. Kwa hiyo wanahisi kwamba kama itatokea wanacheza away, mara nyingi ni ngumu sana kupata matokeo mbele ya timu, hasa kama Simba ambao ina mchanganyiko wa kocha mwenye akili, mbinu, lakini pia benchi la wafundi zaidi ya watu 11, kila mmoja anafanya kazi yake pale, halafu wachezaji damu changa. Kwa hiyo wanahofia hicho. Sasa kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo, mpaka sasa kuna hatihati ya mechi kutokuchezwa Mkapa. Taarifa zipo za awali kabisa. Berkane wanaingia kesho kutwa
Wanaingia wapi sasa? Hapa au Zanzibar?
Zanzibar.
Wanaenda Zanzibar.
Unaniuliza tena lini? Moje, huu unamwambia.
Kwa uwanja ni Zanzibar.
Mbona unacheka kwanza?
Hamna.
Unafurahia tayari umeshapata book, umeshabook tiketi ni?
Tayari.
Uhakika kishamba hela ipo.
Ndio
Oya. Jamaa wale tayari kwanza wamesha book hotels. Mpaka sasa hivi 5 star. Kienda pale Zanzibar tayari wamesha book hotel. Mimi kuna jamaa wangu nilikuwa naongea naye asubuhi, ananiambia bwana jamaa amechukua hoteli kubwa, sitaki kuitaja. Nitaipigia promo hapa, hawajatoa hela. Wameshachagua hadi viwanja vya mazoezi
Zanzibar.
kuelekea mechi yenyewe. Mechi siku ya juma ngapi? Jumapili. Kwa wale kesho, naona kesho juma ngapi? Jumanne, Jumatano vyuma viko hapo.
Jumanne.
Kwa watakuwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kama Simba walivyoenda siku hizi siku 4.
Mapema tu.
Kwa wale wanafika mapema kusoma mazingira, atmosphere, joto linakuwaje na nini, hali ya hewa inakuwaje na mambo kama hayo. Na wao ni direct flight. Unaona bwana? Kwa hiyo naweza nikakwambia hapa kwamba CAF wamekomalia issue ya kuchezwa katika dimba la New Amaan Complex. Ingawa Simba jana umemsikiza Ahmed Ally na sisi tukiwa Morocco pale wana push hilo swala mechi ikachezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tayari of course viongozi wanafanya mawasiliano through emails, Na asubuhi ya leo nilipata za ndani kwamba watu wa CAF wapo kwa ajili ya kwenda kuangalia hichi ambacho kinasemekana kwamba uwanja umekamilika ni kweli, uwanja uko sawa ni kweli. Kwa hiyo tunasubiria pia ripoti ya leo ya Simba ndio itakuwa inatoa conclusion kwamba uwanja ni wa Mkapa au ni wa Amaan Complex. Na kama ikitokea vyuma vikipigwa katika uwanja wa Mkapa, Berkane ngoma mbili tatu kuna inaweza kalala kwenye nani, lakini kuwazuia wale wasifunge hata goli moja pia ni mtiti mwingine. Lakini kama wakifanikiwa Simba wakampiga pressure wakafanya wanavyofanya, sababu uwanja unajua hadi useme uwanja huu hautoki. Kwa Mkapa hatoki mtu, na wao kuna vitu vingi wanafanyaga Simba nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unaelewa eh? Kwa hiyo kwa Mkapa mimi naamini Simba anaweza akafuzwa au akachukua ubingwa. Ila ikitokea kienda Zanzibar, mimi bana najivua.
Kivipi?
Ni kudra za Mwenyezi Mungu. Simba akichukua ubingwa Zanzibar ni kudra za Mwenyezi Mungu. Berkane wanapenda uwanja mdogo mzee, asikwambie mtu. Uwanja wao ule unabeba watu 11,000 10. Zanzibar 15,000. Mapana marefu, yani wakikimbia wamefika. Pasi zao zile za kugongeana. Pap, pap. Simba wanapenda kutembea in area surface, yani eneo ambalo liko tupu. Simba anapenda kutembea eneo kubwa zaidi uwanjani. Kibu Dennis anapenda kukimbia. Mpanzu anapenda kukimbia distance. Hapendi ile kupeana kunipe nikupe. Sasa ndio mfumo ambao unawaumiza Simba when it is come kwenye uwanja mdogo. Ingawa uwanja wa KMC ni majukwaa, lakini uwanja ukiangalia unaruhusu. Sasa unaenda kucheza Zanzibar ambao pia ukiangalia hauna Simba anaga maisha mazuri Zanzibar. Simba anaga maisha mazuri. Kwa Stellenbosch uliona papatu papatu nyingi. Sasa kama kwa Stellenbosch ilikuwa papatu papatu nyingi, wanacheza na RS Berkane. Ni tofauti na Waarabu ambao wamecheza na Simba wote. Kuna Waarabu hapa. Simba amecheza na Tripoli ya kina Mabululu. Cheza Al Masry, cheza Constantine, cheza Sfaxien. Hawa Waarabu wamekamilika. Na kwa sasa RS Berkane njoo mkusanye Ahali, sijui mkusanye sijui nani, Zamalek. Hawafiki quality alionayo. Kwa hiyo tunasubiria kuona, kwa sababu kwa Mkapa na mimi naamini Simba ameshafanya mengi makubwa, ameshapiga kila mtu. Wydad ameenda amepigwa. Tena Wydad mwenyewe kafungwa na Willy Essomba Onana. Goli mbili kafunga mwenyewe. Ahali kashaumia sana. Wakienda huku kwingine, sasa huku kwingine ni kama artificial. Yaani ni kama tena neutral ground tena, kwa sababu sio uwanja wao. Kwa hiyo anything can happen katika uwanja wa Amaan Complex. Ingawa Simba wanaweza wakafanya chochote, lakini zaidi ni kudra za Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu ni uwanja ambao Simba pia hawajauzoea sana, ingawa wameshatumia kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini unaangalia Mapinduzi wanacheza mechi ngapi, ni knockout, unapigwa na kuondoka, sio? Lakini hawajawahi kudominate pale, wakicheza pale ni pressure tu. Yaani sijawahi kuona Simba akacheza pale watu wakaenjoy ule mpira wao. Peleke kwa Mkapa wa Tanuri la Moto, utaenjoy Simba akiwa anacheza mpira wake.
Sawa, tuhame huko turudi kwenye timu ya Young Africans. Sasa hivi tetesi na za ndani zinasema Stephane Aziz Ki tayari ameshajiunga Wydad Casablanca, na jana mara baada ya mchezo baadhi ya viongozi waliweza kuthibitisha hilo. Kwa ukinavyoitazama Yanga na kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, tunaweza tukashuhudia pengo linaweza likawepo.
Kwa Yanga Aziz Ki of course amefanya kazi kubwa bwana. Lazima umpongeze kwa hiki ambacho amekifanya mpaka sasa kwenye ligi. Kwanza ameshape ligi yetu. Unajua ligi yetu inahitaji kuwa na wachezaji haswa, wachezaji wa maana kweli kweli ambao hata ukitazama ligi inakuwa shindani, na hata kuona ligi zinapanda chati top 4, top 6 ni kwa sababu ya kuwa na magiant kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Fiston Kalala Mayele, kina Chama Clatous na wengine. Kwa hiyo kuondoka kwake of course ni issue kubwa kwa Yanga kuweza kuwa na mchezaji kummaintain misimu miwili alafu anaondoka zake. Amepiga misimu yake miwili mitatu sasa. Unaona? Sasa anaenda zake Wydad Casablanca. Sio kwamba ametoka hapo ameenda Ken Gold. Sio kama ametoka hapo ameenda Black Stars. Sio kama ametoka hapo ameenda Simba, na sio kama ametoka hapo ameenda timu yoyote, ameenda Wydad Casablanca. Na Wydad Casablanca ni timu inayoshiriki michuano ya kombe la dunia kwa vilabu. Na michuano inaenda kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo chuma kinaenda kuonekana kwenye ngazi ya vilabu duniani. Kwa hiyo sio kawaida. Na Wydad wamepushi hilo dili chap chap kwa haraka kwa sababu chuma leo kimeshafika. Kimeanza safari jana na inatakiwa leo wakutane na viongozi waanze kusalimiana, waanze kusalimia wachezaji wenzio. Leo wanatakiwa na Yanga leo wanafaa kila kitu, leo wanamaliza kusign contract ile hadi kufikia baadaye jioni tutakuwa tushafahamu jamaa ameenda kwa dili la bei gani kule. Kwa hiyo bado wanakamilisha michakato, ila chuma kimeshapepea. Sababu kwa taarifa nilizonazo chuma kinatakiwa leo tayari kiwe kiko kule. Na anaunganisha ndege, anaunga hadi Istanbul then moja kwa moja hadi Morocco. Sio ile ya flight ya moja kwa moja.
Kwa hiyo Aziz Ki kwa kitu alichokifanya kwenye ligi yetu, we appreciate him, na mimi binafsi nasema tena kwa karne na miaka niliyofahamu football, namna ambavyo nimekaa kwenye mpira, nihesabie miaka yangu 10 ambayo nimekaa kwenye tasnia hasa ya uchambuzi na utangazaji, jumlisha miaka mingine niliyokuwa nafuatilia mpira, wanatangaza wazee wangu kina Ahmed Jongo, Selemani Juma Nkamia, marehemu Swedi Mwinyi, Ezekiel Malongo, way back huko. Sijawahi kufahamu, ingawa kulikuwa kuna viungo wazawa wenye ubora mkubwa sana, lakini kwa wachezaji wa kigeni performance ya Stephane Aziz Ki na quality yake, jinsi ambavyo amekuwa ndani ya Young Africans, of course ni mchezaji wa kipekee. Kwanza ameingia ndani ya Yanga, Yanga ikawa inataka makombe na of course amewapa Yanga makombe wanaotaka. Yanga amefika finali Confederation, Yanga amefika robo finali. Miaka 25 anahangaika kufika makundi ya CAF Champions League, hawa hapo wameenda hadi robo finali na goli lake limekataliwa na VAR kule Afrika Kusini dhidi ya Masandawana. Kwa utaona kazi aliyoifanya. Msimu uliopita jumla amehusika kwenye goli 28, goals involvement. Mwamba amefunga goli 21. Alikuwa anashindana na Faisal Salum, Toto akashindwa akaishia kwenye goli 19. Jamaa amepiga goli 21 na assist 8. What a player. Anachukua MVP na Yanga wanapambana kumbakisha kwa sababu alikuwa aondoke tu mwanzoni, dirisha lilipofunguliwa lile la mapema. Yanga wakapambana wakambakiza kwa bilioni 1.3. Kina Mheshimiwa Anthony Mavunde ndo akawa na mshikamano wao pale, pesa ikaingia, chuma kikabaki. Sasa Yanga anaenda kupokea mzigo mrefu Wydad Casablanca, kwa sababu Wydad walikuwa wanalazimika kumpata Stephane Aziz Ki. Timu yao pia sasa hivi ni tia maji tia maji, wanaunga, wanatengeneza timu. Kwa hiyo wamefanikiwa, wamefika bei kwa sababu kulikuwa kuna Al Ittihad pia Tripoli ya Libya nao walikuwa wanamtaka, lakini akachekecha. Wapi anapata faida? Akaangalia mzigo wa Wydad sio mkubwa kama wa Al Ittihad, lakini nikienda nenda kucheza Club World Cup. Hiyo ndicho ambacho nataka kwenye career yangu. Hajawahi kufanya hivyo. Sasa wewe mtu unaenda kucheza Club World Cup, kwa hiyo anaangalia mzigo wa jamaa umepelea kidogo, lakini naenda kupata faida mimi binafsi pia kucheza huko, pengine nikapata pia endorsement, hata kama sintauzwa sokoni na wapi, lakini nikapata endorsement na mambo kama hayo. So kwa alichokifanya Stephane Aziz Ki, kisema kweli kwa Yanga, Yanga watammiss, watamkumbuka. Na unaweza ukasema ni pengo kwa kipindi hiki kwa sababu hawajapata bado mbadala. Sijui unasikia vizuri kameramani? Kwa sasa unaweza ukasema ni pengo, of course, na hata jana kwenye page yangu nimesema ni pengo, nimesema kwa nini? Kwa sababu Yanga hajamaliza mechi zake za ligi, lakini pia Yanga bado hajacheza na Simba.
Kwani wamekwambia wanacheza?
Watacheza. Yanga wanasema hawachezi. Kwa watacheza. Yaani kati ya wachezaji threat kwa Yanga kukutana na Simba ni huyo huyo Stefani. Anafanya balaa. Hata kama hajafunga lakini tishia tishia, yani pale akiwepo tu, yani tumbo joto. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kuondoka kwake inawezekana Yanga wakaleta mbadala wakampata, lakini paka aje akazoea mazingira na nini na nini, inaweza ika take time, lakini pengine inawezekana akaja akareact mapema au akazoea mazingira haraka. Mfano mdogo, Yanga nilishawahi kusema kama ikitokea engineer ameondoka sasa, ameamua kuachana na Yanga, Yanga inaweza ikatetereka. Mabakuli ndio Yanga itaanza kuhangaika kutafuta kina Ikpe sasa. Ndio kina Sapong tena hapo. Kina nani wale, kina jamaa moja, kina wale nani wale. Waleta watu hapo. Majina ishaanza kunitoka, watu waletwa. Engineer akitoka pale. Nasema Yanga inaweza isitetereke kwa sababu ya engineer yupo. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi Aziz Ki anaondoka tayari kuna vyuma viko tayari, Yanga shamaliza navyo. Ni swala la muda tu. Sasa mtu kama Gilberto linaweza kacheza winga kushoto na kulia likacheza namba 10. Ni kijana mdogo na miaka 24 tu. Anatokea Petro Atletico ya Angola pale. Ni mchezaji ambaye ametoka Petro de Luanda akaenda Orlando Pirates pale, na Orlando amemrudisha Petro de Luanda kwa mkopo kwa sababu kule naye wamesheheni vyuma, chuma kimekosa nafasi. Sasa sio kukosa nafasi Orlando Pirates ndio Libogas kwamba alijui mpira. Oya, wewe umemuona lakini wewe kushuhudia hujawahi? Hujawahi kumshuhudia?
Sijamuona bado.
Wewe safi, wewe ni msema kweli. Jamaa anatembea, ana kasi, anapiga mashuti ya mbali, very aggressive na naamini sio huyo tu. Yanga ameenda tena ASEC Mimosas, wanachungulia vyuma, namba 8 mmoja pia anaangaliwa pale na maeneo tofauti tofauti. Huku pia wameshaenda kuzungumza na Girimugisha, yule bwana mdogo wa Burundi anacheza pale Al Hilal Omdurman ya Sudan. Ingawa Al Hilal wao wanakuambia mtoto anataka kwenda Ulaya na mtoto ndoto yake ni kwenda Ulaya. Ni ngumu kumpata Girimugisha, lakini kumpata huyu Gilberto ni kitu kirahisi. Kwa hiyo engineer siku akasema bana, mimi now I'm done. It's over. Angefanya tu hivi engineer, it's over now.
Wanatetereka.
Yanga mafi shughuli.
Azam hawajaenda kugonga hodi.
Khalas. Faisal wanahangaika naye. Yanga wanahangaika na Faisal.
Mpaka sasa hivi issue ya Faisal ni moja. Faisal amegonganishwa na mabosi wawili. Yanga wanamtaka, Yanga wanaweka milioni 40 mshahara. Anaenda kuwa Mtanzania wa kwanza kulipwa zaidi ya wageni. Aliolipwa mshahara ni Miquissone, analipwa milioni 52, 53 pale Simba. Faisal anaenda kula mshahara mkubwa ambaye hajawahi kula kwenye ndoto yake.
Kwa Simba, kwa Yanga.
Kwa Yanga, Yanga wanatoa milioni 40. Sasa Simba aliposikia hiyo, sababu ya Simba na Azam unajua ni damu damu eh? Kama wewe na Mojei, si ndio?
Ndio.
Ninyi ndo damu damu, mnashutiana, mnafuatafuatana. Ule mwingine na mtu wake, kila mtu na mtu wake kwenye ofisi yenu. Sasa ndo Azam na Simba. Yaani Azam, Yanga wakienda kuongea na Azam biashara mchezaji. Kuna mapaparazi wanapenyeza Simba, oya wamekuja na kiasi hiki. Oya eh, oya eh. Kuna mmoja tu anatokaga nje pale.
Anapenyeza za ndani.
Wakishafanya tu mazungumzo na mmoja anatokaga nje na huyu hata kwenye familia yupo. Siri ya kambi yupo mmoja, lazima atatoboa mtumbwi, lazima atatoboa mtumbwi.
Anatoboa tu.
Sasa kuna mmoja pale yuko kazi yake kutoboa mtumbwi.
Naambia bwana, vutia simu.
Oya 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 oya.
Yanga
Sasa hivi tu ametoka hapa mwanangu. Mwanangu ameweka milioni 75. No, milioni 700 na 750 wanamtaka Faisal. Alafu mwanangu wameweka mshahara mwanangu milioni 40. Milioni 40 kwa mwezi. Huku akimpa pia ofa ya nyumba ya kisasa, gari la kisasa, mboreshea mamake maisha. Huku mwanangu anasema kwamba unajua wanasemaje? Wanasema wana Faisal Salum akifunga ana bonus yake, akiassist ana bonus yake, lakini atakuwa na gari la kifahari ambayo hajawahi kuendesha hata huku kwetu Azam. Watu wa Simba wanapewa, anapenyezewa zaio na mtu mmoja yuko kazi yake ndio hiyo anaifanyaje. Mo anasema mimi nina pesa, shabaha yangu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Milioni 50 mshahara anapanda. Sasa kuna vita ya Yanga na kwenye vita Yanga anashindwa na Mo Dewji.
anashindwa.
Yaani mpaka sasa kwenye vita ya fedha Yanga wanashindwa na Mo Dewji. Hii naisema very clear, very open.
Kwa hiyo kama wanamgombania Yanga na Simba tutegemee kumuona Simba.
Simba Faisal sasa hivi, kwanza Faisal yeye anatamani aende Simba, hicho cha kwanza. Kinachomshawishi kwenda Yanga labda ni kwa sababu ya watu wa karibu. Faisal si ameonekana akiwa Yanga, kwa hiyo kuna watu wanamvutavuta, wanampa maneno line line bana, wewe ukiwa kwa star, unajua Aziz ameondoka.
Wanamvuta vuta.
Aziz ndio kwa star pale. Sasa kivuli Aziz ameondoka, kivuli ameondoka na kivuli chake. Ukija wewe ndio chuma mwanangu star. Sasa Faisal ukiangalia kweli anapenda sifa. Lakini sasa unakuja kuangalia mawakala. Sasa hivi kuna maagent, watu wengi wanaishi na Faisal, watu wanataka pesa kupitia Faisal. Watu wanataka pesa, watu wanataka bla bla. Sasa wanaangalia okay, timu gani nikienda sipati longo longo kulipa mshahara wangu kwa wakati? Simba. Timu gani nikienda sibaniwi baniwi kwenda kuuzwa? Simba. Timu nakufinya, nakuumiza.
Ngoja ngoja kwanza. Yanga mchezaji waga anabanwa banwa
Tulia basi, mbona unaweka mikono nilikuwa na mimi na enjoy. Timu gani nikienda haraka haraka, nikienda nikipata ofa ya kwenda Ulaya nitapewa uhuru wa kwenda kucheza? Simba Sports Club.
Ndio.
Timu gani nikienda kwenye kuswala la mkataba wangu kuvunja mkataba ni rahisi? Simba Sports Club. Timu gani nikienda mshahara wangu nalipwa kwa wakati bila longolongo? Simba Sports Club. Timu gani nikienda kwenda kufika robo finali ya michuano ya kimataifa au hata nusu finali au hata finali? Simba Sports Club.
Uhakika kila kitu.
Uhakika, kwa sababu hata sasa hivi imemchanganya. Wameona Simba kwa finali.
Fainali.
Wamekuja tu watoto kina Chasambi sasa hizi maskini ya Mungu wale pale finali. Kaja hapo juzi mtu hapo Kagoma, Mkigoma yule.
Tayari uko fainali.
Tayari yuko finali amezima mbele ya RS Berkane. Sasa yeye anaangalia, nimetoka zangu Unguja maskini ya Mungu, nikaenda Singida. Mwigulu akanipeleka Yanga, Mwigulu Nchemba akaniambia bwana nenda kazoe mazingira. Nimeenda Yanga nikakimbia nikapishana gari la mshahara nikaenda Azam, Yanga ameenda finali, mimi sijawahi kwenda hata finali yenyewe. Alafu leo Simba wale kule finali. Lakini Simba ndio wako free. Na of course to be honest, yani hii ndani na nimevaa vitu vyeupe leo moja unaniona vizuri. Yani nasema ukweli. Kwa trend iliyopo Simba ndio timu inaolipa mshahara kubwa na kwa wakati.
Kwa wakati. Hawana longolongo.
Umewahi kusikia FIFA mchezaji ameenda kuidai? Ukiachana na mzungu, mlete mzungu. Unaona mzungu alikuwa na migogoro yake kwa sababu yeye aliondoka bila kucheza. Mtu anaondoka tu. Umetoka Zanzibar unataka uondoke. Hujafuata process. Hapo lazima mgogoro upo. Lakini lini Simba umesikia timu mchezaji ameenda kumshtaki Simba Sports Club amemnyima haki yake? Lini? Kwa Faisal amepitia hizo changamoto Yanga, mateso, manyanyaso
Ilikuwa mpitia manyanyaso.
sana. Wewe mchezaji anacheza mwanangu msimu mzima lazima yeye pale, Nabi anamtumia katika mazingira magumu. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Papatu Pachalu. Faisal anatoka huko just from nowhere anafunga goli.
Anafanya Yanga wanakuwa na feel fresh. Dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba, tayari Yanga amekamatwa. Faisal anaenda anafanya balaa. Mechi nyingi tu Faisal amewabeba. Lakini mwisho wa siku ukija kwenye mshahara, Faisal amekuja kuongea wazi. Kwani mimi naongea hapa mimi? Si Faisal amekuja kusema mwenyewe pale, nakula ugali na sukari sijui nini.
Ugali na sukari.
Nalipwa milioni 4 nikiangalia huko nyuma na watu wengi wananifuata. Na of course ukicheza Yanga unakuwa star Irene.
Ndio.
Hata wewe leo mfano ukitoka tu pale Kishamba kwa sababu naenda zangu Yanga Afrika. Hela, star. Sasa yeye chuma kimeenda pale, ustar anaupata, alafu maisha anayopata ya kawaida. Kwa pesa anazopata wanakula ndugu zake, hata yeye enjoy maisha. Kwa akabidi aangalie utaratibu mwingine. Na hata kupata hiyo haki yake ilikuwa ngumu. Kwa sababu si Faisal alisema mwenyewe, nilikuwa nampigia engineer simu ashiki. Nilikuwa nampigia hadi GSM.
Ashiki.
Nampigia GSM na baba, simu ashiki, kwamba nataka tu kumwambia niboresheni, mimi naondoka kama ni hivyo. Lakini watu walikuwa washiki simu. Sasa leo wameona umuhimu, na hii ndio faida ya mchezaji. Ukitoka sehemu moja hasa kwenye timu kubwa, nenda ukapambane. Usi lose focus, kaonyeshe ubora wako. Faisal ameenda ameonyesha ubora wake kule, kapambana kapambana kapambana, ka maintain, na ameenda kuwa mbaya zaidi akiwa Azam, anapiga sana mapasi. Ana assist 13, assist 13 mpaka sasa, anawashinda hadi wageni wote. Huyo Azizi ameshindwa, Pacome ameshindwa, Ahoua ameshindwa kwenye assist, yeye ndo top. Piga sana diagonal pass, pinpoint passes, long pass, anafanya anavyotaka uwanjani. Sasa Fadlu Davids anambia, Mo, ukitaka nibaki kwenye timu yako, unaona hizi ofa zimekuja. Faraba wamekuja, wamefika hela nyingi hawa. Orlando Pirates now they asking me. Sasa naongea kilugha ngumu hapa.
Naelewa.
Naelewa eh? Ambia Orlando they looking on me. Wananiangalia Orlando Pirates. Lakini if you want me to stay here at Simba Sports Club, just bring me quality players. Wachezaji wenye quality na ubora hali ya juu. One of them, I need Faisal Salum. Wewe kwa Fadlu alivyowafikisha Simba finali na shabaha ya Mo ni kufika finali kuchukua ubingwa. Wewe Mo ashindwe kutoa hiyo pesa. Kuna Jeruti yuko pale, Jeruti wa majezi yule jamaa. Jeruti mwenyewe tu anasema mnamtaka nani, na mchezaji mmoja naweza nikawapa. Faisal. Faisal yeye mwenyewe anaitaka Simba, huo ni ukweli sasa hivi. Kwa hiyo ukiona hii battle limekamilika msimu huu, Faisal of course, kwanza nimesema Faisal simuone akibaki Azam, hicho cha kwanza. Akibaki Azam Faisal, gari langu lile pale Irene, mkachome na Mojei.
Ndio.
Good luck gari lake alichoma mwenyewe Good luck Gosbet. Mimi kwangu nawaruhusu nyinyi mkachome.
Chome. Faisal akibaki Azam
Faisal akibaki Azam, anabaki anafanya nini? Vita ni kubwa. Kwa hiyo kuna hiyo vita. Sasa nikasema hapa kwenye issue ya pesa, Mo Dewji
anashinda.
anashinda hiyo vita mapema sana. Pesa ipo, anayo na amekubali kuingia mzigoni. Ukitaka kujua amekubali kuingia mzigoni, hebu niambie, kwa msimu huu wachezaji aliowasajili pale, kuna mtu alitarajia? Wewe ulitarajia? Amesajili wachezaji ambao wamemfikisha kwenye malengo yake ya fainali ile pale, na leo anapambania ubingwa. Kwa hiyo kwa issue ya Yanga pesa najua wanaweza. Yanga sasa hivi naye changamoto zimekuwa nyingi sana. Madeni madeni, mara CAF wamefanyaje, mara FIFA wamewafungia, mara nini, mara kocha ameondoka anavunja mkataba wa Gamondi, mara sijui nini. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club naona kuna asilimia, ukinipa 100%, Yanga ngapi Simba ngapi? Simba nampa 70% kushinda hiyo bato ya Faisal Salum kucheza Simba, afu Yanga nawapa asilimia zao 30 kushinda hiyo vita.
Bwana huyo ni mchambuzi wa soka nchini, umemsikia hapa David Pasco maarufu kama Friji Bovu. Amefunguka vingi zaidi zaidi sana, amemalizia hapa kwenye asilimia za Faisal kucheza Yanga anawapa 30, lakini kwa upande wa Simba anawapa 70% kushinda hilo bato. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.